Baada ya kupokea taarifa kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa shule ya Mount Sayuni hapa Dar es Salaam ambaye inasemekana kwamba alichapwa hadi kupelekea kulazwa hospitali kwa muda fulani na baadaye mauti kumfika, Mwananchi Digital ilifunga safari mpaka huku Maramba Mawili Mbezi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza na wazazi wa kijana ambaye amefariki dunia ambaye alikuwa na umri wa miaka 10, ambapo tumepata fursa ya kuzungumza na mzazi wake, baba mzazi, pamoja na mjomba wake ambaye ni daktari ambaye ametolea ufafanuzi kuhusiana pia na hali ambayo alipatwa nayo mtoto huyo mpaka mauti kumfika. Lakini pia licha ya hivyo, pia tumezungumza na mmoja kati ya walimu wa shule ambao alikuwa akisoma mwanafunzi huyo.
Naitwa Laurence Kiwelu, ni baba mzazi wa Beneth ambaye ni mtoto aliyefariki.
Ni nini ilikuwaje? Kwa sababu kwenye mitandao zinasambaa taarifa ambazo zinasema kwamba alichapwa shuleni, baada ya hapo ikampelekea akapelekwa akalazwa hospitali, alafu baada ya muda akafariki. Je, hizi taarifa ni za kweli ama tukio
Mtoto alikuwa shuleni na nilipigiwa simu na mwalimu mkuu kwamba mwanangu amepelekwa ofisini kwake, analalamika anaumwa kichwa, na akaomba ridhaa kwamba wampeleke dispensary. Mimi nikamwambia sawa, manake huwa anapopata changamoto akiwa shuleni mara nyingi huwa wananipigia kunipa taarifa, na pale shuleni yuko pia na kaka yake. Kwa hiyo naye kuna wakati anaweza kaenda ofisini analalamika kichwa kinamuuma. Kwa hiyo mimi aidha kama anataka kumpa Panado huwa wananishirikisha. Kwa hiyo hata siku hiyo alivyoniambia kwamba anataka kumpeleka dispensary, mimi nikamwambia sawa. Lakini baadaye akanipigia jirani yangu akaniambia kwamba naambiwa kwamba mwanao amezimia. Nikamwambia hizo taarifa za kuzimia sijazipata, ila tu nimeambiwa kwamba anaumwa na anapelekwa hospitali. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa niko mbali, yeye ndo alinisaidia kwa pale dispensary kuona hali ya mtoto ikoje. Baadaye alipofika akasema, bwana, mtoto hali yake inaonekana sio nzuri, tumepanga tu tumhamishie Bochi hospitali pale kwa ajili ya vipimo na uangalizi zaidi. Basi na mimi nilikuwa niko njiani. Nilipofika pale, kweli hali ya mtoto haikuwa nzuri, alikuwa amepoteza fahamu, alikuwa anapata tatizo la kupumua. Nikawa nataka nijue shida nini. Sasa madaktari wakasema kwa sababu ya hali yake, hebu ahangaike kwanza na mtoto and then wataweza kuongea. By then kwa kipindi hicho oxygen ilikuwa iko chini sana. Oxygen intake ilikuwa ni 34. Alafu na pressure yake ilikuwa iko juu sana. Sasa mimi wakaniambia kwamba mtoto alipokuja pale alikuwa na hiyo hali, lakini anajaribu kustabilize hali yake ili, na pia alikuwa ashachukua damu kwa ajili ya vipimo. Then baadaye majibu yalivyotoka, na hapo ashafanikiwa kuiweka oxygen yake ikawa normal, wakarecommend kwamba mtoto apelekwe Mloganzila. Lakini baadaye tukakubaliana kwamba tuende Muhimbili. Sasa kufika Muhimbili, alipokelewa pale emergency, naye pia hali yake bado ilikuwa haijakaa sawa kwenye swala la pressure na mapigo yalikuwa juu sana. Kwa hiyo wakana nao napambana pale ku stabilize ile hali. Baadaye ndio nikapewa taarifa kwamba alifanywa CT scan, ikaonekana kwamba kwenye ubongo kwa ndani kuna damu imevujia. Alafu pia mapafu yake yanaonekana yana maji ama ukungu. Sasa mimi nikamwambia, wakaniita wakataka kujua historia ya mtoto. Mimi nikamwambia mtoto, wakawa wanataka kujua kama mtoto kama ana shida ya pressure ama ana tatizo la kifafa. Nikamwambia hayo matatizo hana. Na kama alikuwa anaumwa, nikamwambia hapana, alikuwa haumwi, ila tu imetokea ghafla. Nikamwambia lakini mimi kwa habari nilizozipata juu juu ni kwamba aliadhibiwa shuleni. Baadaye wakaniita, wakaniambia baba, akanionyesha zile picha za CT scan. Wakaniambia kwamba kwa hizi picha zinavyoonyesha, mtoto kama angekuwa amepigwa Sawa, ama amefanya kitendo cha ukatili, madhara yangekuwa ni nje ya fuvu. Sawa, aidha fuvu lipate crack ama mishipa iliyoko nje ndo ingekuwa imepasuka. Lakini mshipa uliopasuka ni ndani kabisa kwenye chemba za ndani. Kwa hiyo nikauliza kwamba hapa kinachotakiwa kifanyike ni kitu gani? Akasema sasa mtoto kwa sababu alikuwa ashaingia kwenye koma. Akasema mtoto hajaamka tangia tulivyomleta hapa. Na hapo ilikuwa tunaongea ni saa 9 kuelekea saa 10 alfajiri. Ni kwamba hatuwezi tukafanya operation mpaka apate fahamu. Kwa hiyo hali aliyokuwa nayo ni kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote. Kwa hiyo wanamweka kwenye monitoring, anapelekwa ICU, atakuwa kwenye monitoring, unaona. Lakini akasema na nyie mzidi kumwomba Mungu aweze kuzinduka. Kwa hiyo mtoto akaendelea kuwepo pale. Sasa baadaye nikaanza kuja kufuatilia kwamba mtoto aliadhibiwa, alipigwaje. Taarifa ambazo nilizipata na pia zikathibitishwa na kaka yake ambaye wanasoma pale shuleni ni kwamba alipewa assignment. Kwa hiyo yeye akawa haja copy, unaona. Kwa hiyo mwalimu wakati anakagua, yeye pamoja na wanafunzi wengine wote ambao walikuwa hawajafanya ile assignment walichapwa. Na alichapwa fimbo mbili mkononi. Then baadaye akatoka hapo akarudi darasani. Unaona? Akiwa darasani ndo akaanza kulia. Analalamika jicho. Akashika jicho la kulia analalamika jicho, jicho, jicho. Sasa mwalimu wake darasa anamuuliza, Bennett, shida ni nini? Anaambia jicho. Akadhani labda kuna kitu kimemwingia jichoni. Akamtoa nje kwenda kumuosha. Sasa akiwa pale nje ndio aka collapse. Unaona? Kwa hiyo habari kwamba alipigwa ni kweli aliadhibiwa, sawa? Lakini madaktari wameshindwa kuhusianisha ile adhabu na kilichompata, sawa? Kwa sababu ana injury same very critical, unaona? Wakasema kuna possibility mbili ama tatu. Ya kwanza akasema huenda mtoto alikuwa na shida ya pressure, sawa? Na ile pressure ilisababisha ile mishipa kupasuka, unaona? Ama kesi ya pili, huenda alikuwa na mvimbe kwenye ubongo ambao nao ulikuwa unakuwa kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio ilifika mahali ule uvimbe ukapasuka. Kwa hiyo wao madaktari kama madaktari wakaniambia kwamba hii kesi ya kwamba ni kupigwa wao haioni. Yaani hamna dalili yoyote aidha kwenye mwili ama kwenye kichwa. Yeah. Mtoto alipata tatizo Jumatatu jioni saa 11 kasoro. Kwa hiyo ndio hapo tatizo lilipoanzia mpaka moto unamfika.
Na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi, tuko hapa nyumbani tunajipanga, tutasafirisha kesho kutwa Jumatano, tutaenda kuzika nyumbani Marangu.
Naitwa Dr. Augusti Lameck Mtui, ni mjomba wa mtoto aliyefariki Beneth Laurence Kiwelu. Siku ya Jumatatu iliyopita baba yake alinipigia simu akaniambia mtoto amedondoka shuleni na yuko hospitali ya Bochi. Nikafika hospitali ya Bochi nikakuta mtoto yuko pale, lakini walikuwa wanamwandaa tayari anaenda Muhimbili, maana walisema hawawezi kumhudumia kulingana na hali yake ilivyokuwa critical. Kwa hiyo tukatoka Bochi tukaenda Muhimbili, na baada ya kufika Muhimbili pale emergency tukawa tumefanya vipimo na vipimo vikawa vimeonyesha mtoto ana damu inayovilia kichwani, kitaalamu tunasema ana intracranial hemorrhage, specific kwenye vyumba vya kwenye ubongo intraventricular. Baada ya Vile vipimo havikuonyesha kama mtoto alikuwa assaulted au alipigwa au alijeruhiwa au kushambuliwa, kwa sababu damu ilikuwa imevilia ndani kabisa. Kwenye fuvu la kichwa hakukuwa na shida, na kwenye ubongo kwa upande wa nje hakukuwa na shida ambayo kimsingi mtu akiumizwa au akidondoka unaona moja kwa moja ushahidi wa kuumia. Kwa hiyo tukashauriwa tuende taasisi ya mifupa, yani Muhimbili Orthopedic Institute MOI, kuonana na madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu na ubongo, upasuaji, yani neurosurgeons. Kwa hiyo tukawa tumeenda MOI, ilikuwa sasa, maana tukio lilitokea jioni shuleni, bochi ikawa kwenye saa 1 saa 2 mpaka kufika Muhimbili, na huo muda ukawa umeenda mpaka tunafika MOI ilikuwa kwenye saa 9 karibia na alfajiri. Kwa hiyo baada ya madaktari tukaambiwa ile daktari bingwa yuko kwenye procedure, yani yuko theater. Baada ya kutoka theater akaangalia vile vipimo akasema inawezekana mtoto alikuwa na shida ambayo ilikuwa haijatambulika mapema. Yani inawezekana alikuwa na uvimbe kichwani, yani brain tumor, au kulikuwa kuna mshipa wa damu ambao unajichana polepole, tunaita aneurysm, au kuna mishipa yake ya damu wanasema arteriovenous malformation ilikuwa haijaunga, haijajitengeneza vizuri, kwa hiyo ilikuja ikapasuka tu. Kwa tension yoyote au stress yoyote inaweza ikasababisha. Na nyuma ya hapo baba wa mtoto anasema pia kuna kipindi mtoto alikuwa ana complain kichwa kinauma, kichwa kinauma. Sasa vinaweza vikawa vinaunganisha hizi dots kwamba inawezekana kulikuwa kuna shida ambayo haikuwa kubwa sana, baadaye ikaja sasa ime ghafla, na huwa inatokea na sio wa kwanza yeye na watu wengine wanapataga hivyo. Kwa hiyo mtoto akakaa pale kwenye uangalizi maalum. Baada ya siku ya Jumanne, Jumatano hali yake ikawa kama inaenda kuwa mbaya, lakini Alhamisi, Ijumaa tukaona anaanza kuimprove, specific kwenye mapigo yake ya moyo yakawa yanaanza kuappreciate, yanaongezeka. Jumamosi jioni tukamwacha tukarudi nyumbani, na kwa siku zote nimekuwa nikienda na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo Jumamosi jioni tukaondoka. Sasa Jumapili asubuhi alitangulia babake kufika hospitali, akamwambia hali ya mtoto ilibadilika usiku, na kwa bahati mbaya mtoto akawa amefariki ule usiku wa kuamkia Jumapili, yani jana. Kwa hiyo sisi kama familia tunamshukuru Mungu na tunaona kifo hichi hakikuwa cha kusababishiwa. Kwa hiyo tunaomba umma na jamii kwa ujumla waelewe, kimsingi si mkono wa mwanadamu, ni medical iko inajifafanua na inajielezea vizuri tu. Yeah.
Kwa majina ni naitwa Godfrey Sirunga, pale Mount Sayuni ni mwalimu. Afundisha darasa la tatu. Kweli siku ambayo marehemu alikuwa amepata au ameanza kupata hilo tatizo ilikuwa mnamo kama saa 11 ya jioni. Ni muda ambao wanafunzi kutawanyika kwenda majumbani kwao. Kwa the way ilivyotokea ni kwamba nipo darasani, wanafunzi wangu wakaniambia kama kuna wanafunzi wanamwaga maji juu, kwa sababu ni darasa lao lilikuwa ni la juu. Ikabidi nitoke. Kwa kuangalia hivi nakuta kweli kuna walimu walikuwa wanajaribu kumpatia huduma ya kwanza huyu kijana. Kwa pale, lakini mtoto mwenyewe alikuwa akionekana analalamika jicho linauma, upande wa pembeni hapa. Kwa analalamika jicho linauma, linauma, na kwa jinsi nilivyokuwa namuona alikuwa anahisi maumivu makali kwa jinsi nilivyokuwa namuona, kwa sababu kila mara alikuwa ukimtoa mkono na anarudishia kwa haraka zaidi. Kwa mwisho siku ile maumivu yalipelekea kuwa makali zaidi, mwisho siku aka amefaint pale kama amezimia. Kwa ikabidi walimu wamchukue wakampeleka ofisini. Kumpeleka ofisini kujaribu kumpatia huduma za kwanza hapa na pale, lakini kaona bado hali sio nzuri.
Kwa ndo akafanya taratibu sasa za kumpeleka hospitali. Kwa hiyo yani sitofahamu zilikuwa nyingi nyingi, ila kwa vile niliona the way ilivyokuwa tatizo, na baada tena pale kuanza kuuliza uliza wanafunzi kwa kabla ya pale ilikuwaje, ni kwamba ilitokea tatizo darasani. Huo muda kwamba alikuwa ameinuka tu akaanza kuhisi maumivu hivyo. Kwa wenzake ndo akaanza kupiga piga zile kelele, kwa walimu ndo kuja pale sasa. Na maana mimi naanza kuona tukio ni kwamba wao sasa wakamtoa nje ya darasa kuanza kumwangalia nini, aidha labda ni mchanga umemwingia au labda ni mdudu, naona ndo maana wakaanza kumpa maji kumnawisha uso kuangalia nini tatizo. Kwa hiyo yale maji yalivyokuwa yanamwagika chini ndo watoto wanafunzi wakaripoti kwamba kuna watu wanamwaga maji, ndio mimi kutoka sasa kuangalia nini kinaendelea. Kwa baada ya hapo alipelekwa hospitali zahanati wakamtransfer kwenda Bochi, mwisho wa siku mpaka Muhimbili. Kwa hiyo tukawa tunapata tu update mwisho wa siku jana tukawa tunapata taarifa kwamba amefariki asubuhi.
Sana.
Asante sana.
Kwa
Kwa kweli Beneth alikuwa mwanafunzi ambaye yani sio mtukutu kivile labda nini, ni mwanafunzi ambaye wa kuelekezwa kitu anafuata na nini, japokuwa kulikuwa na vitu ambavyo kama mwanafunzi anakuwa havitekelezi na nini, hiyo ipo, lakini sio kwamba labda hata mara moja tushai kusikia kwamba labda ana tatizo, hatukuwahi kusikia labda kwa pale shuleni alishaanguka na nini, yani the first time kiukweli. Sio labda alikuwa mgonjwa mgonjwa, hapana, alikuwa tu vizuri, strong, safi hivyo. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.